Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii ASLAY siku ya leo amelia kwa uchungu mkubwa mbele ya waandishi wa habari baada tu ya kuzungumza kuhusiana na makubaliano yake na CEO wa WCB Wasafi, msanii DIAMOND Platnumz. Tunakumbuka kipindi ambacho MBOSSO KHAN aliondoka katika record label ya WCB, msanii DIAMOND Platnumz pamoja na Baba Levo waliweza kuanika hizi taarifa mitandaoni kwamba mtu pekee ambaye atakuja kuziba pengo la msanii MBOSSO KHAN katika record label ya WCB Wasafi ni msanii ASLAY, na baadaye tukaona msanii ASLAY akafika katika ofisi za Wasafi, wakawa wanazungumza na DIAMOND, wakaweka sawa, kila kitu kilienda vizuri. Tukategemea muda wowote, saa yoyote tutamuona ASLAY anatambulishwa kuingia katika record label ya WCB Wasafi, lakini mpaka leo hii tumeona DIAMOND amekaa kimya, hatuoni chochote ambacho kinaendelea. Kitu gani ambacho kimemkuta ASLAY? Ni kwa nini ASLAY mpaka leo hii hajasajiliwa katika record label ya WCB Wasafi? Na huku ukiangalia DIAMOND aliweza kuahidi kumsaini katika record label yake msanii ASLAY. ASLAY siku ya leo ameweza kufunguka mazito. Ni kitu gani ambacho kilitokea kipindi ambacho DIAMOND alimwahidi kwamba atamuingiza katika record label yake ya WCB ili mradi na yeye aweze kuyafikia malengo yake kama ambavyo MBOSSO KHAN sasa hivi anavyofanya vizuri katika tasnia ya sanaa ya muziki, basi na yeye pia ASLAY anatamani kufahamu ujuzi ambao MBOSSO ameupata, lakini pia anatamani na yeye pia kufikia hatua ambayo MBOSSO KHAN ameweza kuifikia. Ukiangalia kwa sasa hivi MBOSSO KHAN amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na sio tu kwamba ni msanii mzuri, ni msanii ambaye ametoka katika mikono ya DIAMOND. DIAMOND mara nyingi sana akiwa na wasanii wake katika record label yake ya WCB huwa anawapatia mbinu na anawapatia mikakati nini wafanye ili mradi muziki wao uweze kufika mbali zaidi, kitu ambacho kimeendelea kuwasaidia wasanii wengi ambao wanapita katika record label ya WCB Wasafi wanakuwa na mbinu na ujuzi wa tofauti sana na record label nyingine kama King Music ni record label ya Konde Gang. Ukiangalia wasanii wengi wanaotoka katika mikono ya msanii Alikiba wanakuwa wanashindwa kujitegemea, lakini wasanii wengi ambao wanatoka katika mikono ya msanii DIAMOND mara nyingi sana huwa wana uwezo mkubwa sana wa kujitegemea. Mfano mzuri, ukimwangalia msanii HARMONIZE, ukimwangalia msanii Rayvanny, unaweza kuelewa kitu gani ambacho nakizungumza. Wote hawa wametoka katika mikono ya DIAMOND, na DIAMOND Platnumz akimfundisha mtu kitu au akiwa anamuelekeza jambo, ni lazima huyo mtu lazima kama kweli atalifata, ni lazima atatoboa katika malengo yake kimuziki. ASLAY amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na tamaa kubwa sana na wao na yeye pia kutamani kufahamu ni ujuzi gani huo ambao msanii DIAMOND amekuwa akiwapatia wasanii wake katika record label ya WCB Wasafi, na ndio maana ASLAY anatamani kujiunga katika record label ya WCB. Na siku ya leo ASLAY ameweza kutupa siri ambayo tulikuwa hatuifahamu. ASLAY amelia kwa uchungu baada tu ya kuulizwa swali kuhusiana na yeye kujiunga na record label ya WCB ilikuwaje kuwaje, kwa nini DIAMOND aliahidi kumsaidia lakini mpaka leo hii hatuoni DIAMOND akifanya jambo lolote. ASLAY alilia sana na kuanza kuzungumza kwa uchungu mkubwa na kudai kwamba walizungumza mambo mengi sana na msanii DIAMOND, lakini sasa hivi ASLAY anakuambia msanii DIAMOND Platnumz hapokei simu yake. Yani akimpigia simu DIAMOND haokoti. Sijui kwa nini, na yeye pia haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini ASLAY anakuambia shida zake na dhiki zake ndizo zilizomponza, kwa sababu yeye ndiye ambaye alimfuata DIAMOND na kumwomba msaada kwamba bwana, mimi kijana wako nina kipaji, lakini sijui nipite vipi, niingie wapi, nifanye vipi ili mradi tu kipaji hichi niweze kukisogeza mbele zaidi, kitu ambacho kwa msanii DIAMOND alichukulia ni kijana mwenye tamaa ya mafanikio, angetakiwa kumsaidia, angetakiwa kumboost, angetakiwa kumuonyesha njia, lakini akamtupa na kumpotezea moja kwa moja. ASLAY anakuambia hajahuzunika kwa sababu tu DIAMOND hapokei simu, amehuzunika kwa sababu anajiuliza nimemkosea nini DIAMOND mpaka ashindwe kabisa kupokea simu zangu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.